Pia wale wengine ambao hawajamjua Yesu. Haleluya. Watu ambao wataenda kubisha kwa milango kuhubiria watu, watu ambao watatembea kila mahali kuambia watu kwamba Yesu anaokoa. Watu kama hao wanahitajika sasa. Watu kama hao wanahitajika sasa, wafikie watu, waambie watu habari njema ya wokovu wa Yesu. Haleluya. Na mwenye anaajiri, wacha tumie hilo neno, mwenye anaajiri hao watu au mwenye analeta hao watu ni mwenye shamba la mavuno mwenyewe. Ni Mungu Baba ndio anaajiri watu kwa shamba lake kufanya kazi yake. Haleluya. Na utagundua kwamba kazi ya uinjilisti haifanywi na watu wengi. Ukisema kwamba twende tufanye uinjilisti, utagundua kwamba sehemu ndogo sana ya kanisa ndio wanapatikana kwenda kufanya uinjilisti, kwenda kuhubiria watu kule hadharani, kwenda kuhubiria watu kule sokoni, kule nyumba kwa nyumba na sinema na kila mahali. Utagundua kwamba watu wengi hawajaguzwa kufanya hiyo kazi. Watu wengi hawajaajiriwa, hawajaletwa kufanya hiyo kazi. Acha nikwambie, wale ambao wanafanya hiyo kazi kwa uaminifu, kuna malipo. Mungu Baba anawalipa kulingana na Mathayo 10 mstari wa 4 hapo kwenda mbele. Nasema kwamba kila mfanyikazi anastahili ujira wake. Halo, unapofanya kazi ya Mungu atakulipa. Kile watu hawawezi kupatia atakupatia. Bwana asifiwe. So kuna mwito, lazima uwe na mwito, lazima uguzwe, lazima uguzwe. Na unapoguzwa kuna neema ambayo utapewa ya kufanya hiyo kazi. Hata kama mazingira ni magumu, utapata neema ya kufanya hiyo kazi, kwa sababu Mungu atakuwezesha. Maana ya neema ni uwezo maalum wa kuendelea hata kama mambo ni mazito. Haleluya. Jambo lingine kwamba jambo la ngapi? La tatu, lazima uelewe kwamba lazima uelewe mavuno ni nini. Elewa mavuno. You must understand the harvest. Mavuno maana yake ni kila mmoja ambaye hajampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Ni wangapi? Ni nani ako na jirani? Ngoja mkono. Nani ako na jirani? Unaishi karibu na mtu. Uko na jirani? Nione mkono wako. Unafanya kazi na mtu fulani. Wengine hawana jirani hapa. Na mimi kila mtu ako na jirani. Wale watu ambao hawajampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao, including wale ambao watu wanadharau sana, including yule mwenye analewa mpaka analala kwa mtaro, including yule mwenye analala kwa bar usiku yote, including makahaba na all those people wenye watu wanapuuza. Hao ni mavuno ya Mungu. Hao ni mali ya Mungu. They are a treasure. They are a treasure to God. Hallelujah. Wewe unawadharau, lakini hao ni watu wa maana. Hao ni mavuno ya Mungu. Mtu aseme amen. Unapotii amri ya Mungu na uwafikie kwa upendo, unafanya kazi ya Mungu Baba na yeye ndiye atakulipa. Hiyo kazi ni ya thamani sana. Unapoifanya hakika utaona vile Mungu atakulipa. Haleluya. So mavuno yako kila mahali, mavuno yako karibu na sisi vile tunaishi, mavuno mengine yako ndani ya nyumba zetu. Kuna ndugu zetu wengine hawajaokoka, hawajamjua Yesu, dada zetu wengine hawajamkiri Yesu. Hao ni mavuno. Mavuno mengine yako pale sokoni, barabarani, wengine wamelala kwa mtaro, wengine wako kwa baa, wengine wako kila mahali. Hao ni mavuno. Hao wote ni mali ya Mungu Baba. Haleluya. Ni kama vile wewe una mali yako shambani, mahindi na ngano, hiyo ni mali yako na unatarajia kuvuna. Hata Mungu Baba ana mali yake. Mali yake ni wale walevi, makahaba na kila mtu mwenye watu wanadharau.
Na wale wenye mpokea Yesu ni mavuno ya Baba. Na anasema kwamba Yesu anasema tumuitie Bwana wa mavuno atume wafanyikazi kwa shamba lake. Wafanyikazi, sema wafanyikazi wanahitajika kwa shamba la Baba. Ah, haleluya. Labda mwanadamu hawezi kulipa, utamfanyia kazi na aepe, utamfanyia kazi na akate kona, lakini Mungu Baba ukimfanyia kazi atakulipa, atakulipa kuliko vile mwanadamu analipa, katika jina la Yesu. Lazima uelewe mavuno yako kila mahali, na lazima tuanze kuwafikia katika jina la Yesu. Jambo la mwisho kwa leo, lazima uelewe, lazima uwe na taarifa, lazima uwe na picha ya mwisho wa kila mtu ambaye hajampokea Yesu. You must have a picture of everyone, the end of everyone who does not know Jesus Christ as Lord and Savior. Lazima ujue mwisho wake utakuwa vipi. Kulingana na Luka 16 mstari wa 19, naambiwa kwamba kulikuwa na tajiri mmoja ambaye aliishi kwa anasa, aliishi kwa raha na anasa na mali na kila kitu, lakini hakuwa anajua Mungu, kwa sababu kama alikuwa anajua Mungu na anatembea kwa njia zake, angeenda mahali pazuri. Haleluya, haleluya. So na pia kulikuwa na maskini mmoja anaitwa Lazaro ambaye alikuwa amejawa upele na alikuwa anakula makombo ya chakula na alikuwa anaketi kwa mlango wa tajiri, the gate. Sasa siku moja tajiri akafa, siku moja ilifika akafa. Of course, kama Yesu hatakuwa amerudi, siku moja itafika, kila mmoja atafanya nini? Ataenda. Haleluya, haleluya. Sasa huyu tajiri alipokufa, Bible says alipatikana, alienda jehanamu, na ule maskini alipokufa alienda mbinguni. Haimaanishi kwamba mtu akiwa maskini ndiye anaenda mbinguni. Inamaanisha kwamba huyu maskini alikuwa anaishi kwa mapenzi ya Mungu. Ah, haleluya. Ah, haleluya. Huyu tajiri alipokuwa pale jehanamu akagundua kwamba alikuwa kwa mazingira mabaya sana. Alikuwa anachomeka, alikuwa anachomeka hata akataka maji ya kutuliza ulimi wake, na alipoinua kichwa chake akaona Lazaro kwa kifua cha Ibrahimu akitulizwa. Akaambia Ibrahimu, "Ibrahimu, tuma Lazaro akuje aweke tu kidole chake kwa maji, akuje nitulize ulimi, kwa sababu hapa nilipo ninaumia, ninachomeka." Abrahamu akamwambia, "Haiwezekani, huko kwenye nyinyi muko hatuwezi fika huko, na nyinyi hamwezi fika huko." Haleluya. Na Abrahamu na huyu tajiri akaendelea kuomba. He was praying when it was too late for him, for himself. Alikuwa anaomba wakati alikuwa amechelewa. Akaomba akaambia Ibrahim, "Basi baba, tuma Lazaro aende kule chini aambie ndugu zangu watano, ndugu zangu watano awaonye wasikuje hapa penye niko." Yaani vile alienda penye alienda kule jehanamu, alienda na memory yake, alikumbuka. Mtu akienda mbinguni ama jehanamu anaenda na hisia zake, anaenda na ufahamu wake, anajua kile kinaendelea huko nyumbani, kile aliacha. Halo? Anajua aliacha nani, aliacha nini, aliacha ng'ombe, aliacha watu, aliacha nani, na anajua vile walikuwa wanaishi. So vile alikuwa huko anaomba, anasema kwamba, "Baba, tuma Lazaro aende awaonye wasikuje hapa." Sasa Ibrahimu akamwambia, "Huko chini wako na manabii na Musa." In other words, huko chini kuna watumishi wa Mungu, wache wahubirie.
Kama hawatasikia watumishi wa Mungu, hata mtu akitoka hapa jehanamu na alama ya moto kwa shavu lake, watu waone evidence, wataamini. People will still not believe. Hata mtu akitoka huko na nywele imechomeka pande fulani, wataanza kusema ni uongo tu. Inawezekana watasema ni uongo. Lakini akasema huko chini kuna manabii na Musa, wacha wawahubirie. Haleluya! Kwa sababu ni Roho wa Mungu ndio anashawishi watu waokoke, sio vitu vingine. Haleluya! Hata mtu anatoka mbinguni leo akuje hapa aseme nimekuwa huko, nimekuwa mbele ya Yesu hapa nafika hapa. Na kama Roho Mtakatifu atashawishi watu waokoke, watasema hiyo ni porojo. Bwana asifiwe sana. Ai, haleluya. Ndio Baba Ibrahim akasema kwamba basi huko wana Musa na manabii, wacha wawahubirie. Kama watasikia, hiyo ni shauri yao. Ah, haleluya. So lazima tuelewe picha ya mwisho ya kila mmoja ambaye hajampokea Yesu itakuwa namna gani, na ni lazima tuwe na bidii ya kufikia wale ambao hawajamkiri Yesu kama Mwokozi wa maisha yao. Ah, haleluya. Tuwe na bidii ya kuhubiria ndugu zetu, dada zetu, majirani zetu, watu ambao tunafanya nao kazi, tuwaambie habari za Yesu. Bwana asifiwe. Tuwe na hiyo picha, si jambo la mzaha, kwa sababu kila dakika watu wanaondoka hii dunia, kila dakika, kila dakika watu wanaondoka hii dunia. Hata tangu vile tuliingia hapa asubuhi mpaka saa hii kuna watu kadhaa wameenda. Halo? Hai, halo? Watu kadhaa wametoka duniani wameenda dunia nyingine. Sasa tujiulize, hawa watu wanaenda wapi? Kuna mwandishi mmoja aliandika akasema, watu wanaenda jehanamu kwa speed ama kasi ya ndege, na kanisa linafanya uinjilisti kwa kasi ama speed ya memory. Sasa tutawezaje kufikia watu namna hiyo? Tutawezaje kusaidia watu wamjue Mungu? Itatulazimu tufanye kazi kwa bidii. Ah, haleluya! Itatulazimu tuwe na mwito, itatulazimu tutii, tuwe na mwito, tujazwe na Roho wa Mungu. Itatulazimu tuelewe mavuno, itatulazimu tuwe na picha ya mwisho wa kila mmoja ambaye hajampokea Yesu. Simama. Haleluya. Singependa kufunga kumaliza ibada hii kama sijakupa nafasi umpokee Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Popote unaponitazama, popote ulipo, ningependa nikupe nafasi umpokee Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Ningependa tu urudie ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, asante kwa neno lako. Neno lako ni uzima. Neno lako ni roho. Ninaamini ulikufa na ukafufuka. Nisamehe dhambi zangu. Wewe ni Mwokozi wa moyo wangu leo. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Umeomba hilo ombi, unaweza ingia kanisa ambalo linamwamini Yesu na linahubiri Injili kamili. Wale ambao wananisikiza kwa mtandao, Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Tukutane tena wiki ijayo ama wakati mwingine, wapendwa ambao wanatazama kwa Facebook, YouTube na WhatsApp. Bwana awabariki sana.